Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Obedi, natokea Ola City.
Ah.
Hii ni mara ya sita nakuja hapa.
Ah.
Lakini mara zote sita ni mara ya kwanza nilikuja kama mtalii tu.
Mtalii.
Nilikuja kama mtalii.
Ngoja. Wangapi wamekuja kutalii kanisani?
How many are here for tour guide?
Kumbe hata kanisani kuna vivutio eh?
How many are here for tourism?
Ndio, nilikuja kama mtalii kwa sababu nilikuona Facebook huwa nafanya kazi ambayo ni ya mitandao sana.
Eh.
Kwa hiyo muda wote nakuwa mtandaoni na kule naona watu wengi, maprofet wengi wengi.
Eh. Aha.
Kwa hiyo siku nikakuta unafundisha.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ni mtu wa mtandaoni.
Nilikuwa nakaa mtandaoni kwa sababu nafanya kazi ambayo inahusu mitandao.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanakuja kutalii kuniangalia tu.
So the people just come to view me.
Huyu ndio.
Am I that one?
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Lakini yote yote Mungu ni Bwana.
All in all, God is good.
Tuendelee mbele.
Kwa hiyo nilivyokuta unafundisha, basi nikajiunga kwenye kile kikundi, nikaandika message pale nikamwambia kama wewe ni nabii nitabirie.
Eh. Eh. Amefanyaje? Sijamuelewa. Amesemaje?
Nilijiunga pale, nilijiunga kwenye kile kikundi cha TikTok
Uliingia TikTok?
ambapo ulipo, nikakuandikia kama wewe ni nabii kwa kweli nitabirie.
Aha. Hello. Aha.
Sasa ulichosema baada ya hapo ilibidi nizime data.
Ilibidi?
Ilibidi nizime data.
Haya.
Baada ya kuzima data ikabidi niende nianze kuangalia na akaunti yako vitu ambavyo umeposti. Nikakuta mama mmoja ulikuwa unamwambia sijui mama yake ni mchawi, ukasema nimuue. Nikasema huyo huyo. Ngoja nikatalie nikamwangalie.
Aha.
Basi nikakupigia simu ukaniambia Tanzanite, nilikuwa sipajui.
Ah. Ukanipigia simu.
Nimekupigia wewe.
Tukaongea. Haya, twende.
Basi nilipofika hapa nikawa nimekaa tu naangalia jinsi ambavyo una operate, unatoa watu.
Eh. Eh. Ah.
Nikasema mbona kama Mungu kweli yuko hapa. Basi siku hiyo ilikuwa ni ibada ya kufuta hati za kichawi.
Eh. Aha.
Basi ukatugaia mafuta hapa.
Eh.
Nakumbuka baada tu hapa na mimi nikachukua ndio.
Na wewe ukachukua mafuta. Na ulikuja kutalii.
Nilikuja na hela nikasema kama ni nabii wa kweli hii hela yote naenda kuiacha madhabahuni, lakini kama sio naondoka zangu.
Ngai.
Basi Mungu akawa amenibananisha hapo. Nilipoona tu baada ya kumaliza ibada, mambo yameenda sawa. Hata ile hela nikatoa tu nauli nikarudi zangu, nikamwambia Mungu hebu baki kwanza hapo. Alafu nitakuja wakati mwingine. Basi wakati mwingine nikaja, wakati huo kwa sababu nilikuja kutalii sikutendewa chochote. Ila iliongeza kitu tu kwenye roho yangu.
Eh.
Nikarudi wakati sasa nilivyorudi ndo balaa likaanzia hapo.
Eh.
Nilikuwa nimekaa hapo roho ya pili hapa. Ukaniita. Sasa ulivyoniita na ninavyoona unavyoambia watu makubwa makubwa, nikasema hapa dawa ni kutokuongea tu.
Eh.
Basi nikaitwa nikasimama hapa.
Eh.
Ukaniuliza unatokea wapi? Nikasema hata nikikwambia napotokea haisaidii, ngoja nikudanganye. Nikamwambia natoka Dar. Nikasimama hapo. Hata sijamaliza nilisikia kama nguvu sijui ni nini imetoka imenipiga.
Aha.
Yaani ilinigonga hapa.
Eh.
Ilinipiga hapa.
Eh.
Nikawa natetemeka hivi, naogopa kuanguka, naogopa kuaibika tena, nikawa natetemeka hivi.
Aha.
Ilikuwa ni siku ya ibada ya kufunga na kofuli.
Aha.
Ukaniambia nenda kachukue kofuli, nikasema sasa kofuli za nini? Nikaendelea kubaki hapa hapa. Nikasema siendi. Nikaenda zangu nyumbani. Sasa moja ya tatizo nilikuwa nalo, nilikuwa na mambo, nilikuwa na bawasiri ambayo nimetumia dawa zote nazojua mimi.
Ah.
Na nimeangalia ni upasuaji nahitajika.
Aha. Kwa hiyo una tatizo na bado unakuja kutalii kanisani.
Nina tatizo ndio.
Ya Mungu tusaidie hichi kizazi hichi. Aha.
Manabii wa uongo si wengi.
Aha.
Basi nikawa hiyo siku nikaondoka, sijachukua kofuli wala nini.
Eh.
Nikarudi zangu.
Eh.
Lakini hapo nilishaamini.
Eh.
Yes, nikarudi zangu nyumbani. Lakini tatizo lingine lilikuwepo bawasiri, lakini nilikuwa pia na roho moja ya tamaa.
Yaani nikimuona mwanamke nachanganyikiwa. Na
Wacha aseme tu.
ulivyoniambia we acha njia mbaya, sijui uliniambiaje Yesu anakuhitaji, acha njia mbaya. Nikasema sasa anaanza kunifungulia tena makubwa. Nikabidi ninyamaze, ukiniuliza kitu siongei na kuangalia tu. Nilivyorudi siku hiyo baada ya ile ibada, yaani hata nilikuwa nikilala naota mara mambo yananing'ata sijui nini, yani sielewi elewi. Hiyo siku wale mambo walivyokuja nilipaizwa tu nikakaa juu, wakapita hivi. Tokea hapo akija sasa hivi nampasua kuanzia kwenye mdomo mpaka kwenye mkia. Na hapo hiyo roho ikaondoka moja kwa moja, yani hata ile tamaa niliyokuwa nayo nikimuona mwanamke namuhitaji, yani sina tena yani.
Sema Yesu nikumbuke na mimi. Be Yesu makofi mazuri.
Basi kwa sababu kila ibada nikija nabahatika unatupa ile damu ya Yesu ile, basi nikajenga imani juu ya ile damu. Yani ukinipa yani naona kama vile umenipa dhahabu. Naenda nayo yani nyumbani na mwaga mwaga. Sasa chumba ambacho nilikuwa nimepanga zamani aliwahi kukaa mganga.
Alishawahi kukupa mganga?
Aliwahi kaa mganga kwenye chumba ambacho nilikuwa naishi.
Chumba ambacho unaishi alishakaa mganga.
Alishakaa mganga. Mganga ndo kaondoka. Kwa hiyo nikilala kuna chungu kipo chini ambacho huwezi ukaona kwa macho haya ya nyama. Huwezi ukaona. Nikaenda siku hiyo nikachukua ile damu ya Yesu ile nikamwaga kwenye pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, nikamwaga hapo chini, alafu na mimi nikanywa, nikasema Mungu wa Prophet Jackson, leo nataka uje ufanye miujiza humu ndani. Basi nikalala, nikasali zangu, hapo sasa nilikuwa siwezi hata kuomba. Nikajikuta nikipiga goti saa 4 na kuja kushtuka ni saa 11.
Kupiga goti na nini?
Naomba.
Unaomba?
Yaani nikinama tu hivi nikipiga magoti hivi, nikianza kunena kwa lugha, nikija kushtuka naangalia kama masaa.
Unanena? Pigia Yesu makofi. Hey. Sema Yesu anaishi.
Say Jesus.
Unakuja kutalii hapa?
You coming here for tourists.
Kuna watalii wengine wako hapa.
There are other tourists and I'll straight you.
Na nitawanyosha. Hamtoki hapa, lazima mkutane na Yesu.
You are not coming until you have encountered Jesus.
Pe Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.
Aha.
Basi kwa sababu iliniongezea kwanza muda wa maombi. Nilikuwa mimi najua na nimemaliza, nitakuwa nimemaliza masaa mawili. Nikicheki hivi, nimeanza saa 4 na saa 11 muda wa kwenda kazini. Sina hata muda wa kulala tena.
Aha.
Nikaondoka, nikajenga imani tena, nikasema yani leo nikienda naenda kuchukua mafuta yote pale madhabahuni yani.
Aha.
Nikarudi ibada ya pili. Ilikuwa ni ibada ya
Na unazikumbuka zote? Kila ibada anayokuja anakumbuka.
nazikumbuka.
Hebu tuambie Yesu alifanya nini kwako?
Nakumbuka. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sasa ile ibada ya kusiji kuna uadui, roho ya uadui, nyoka wale.
Aha.
Alikuwa anakuja nyoka kubwa linasimama juu yangu hivi, napanua mdomo hivi. Ananiambia mimi ni ibilisi.
Aha.
Ananiambia mimi ni shetani.
Inakwambia wewe ni shetani?
Ananiambia
Nyoka anakuja kukwambia wewe ni shetani.
yeye ndo ananiambia amekuja yeye ndo shetani.
Aha.
Alivyo sasa hiyo siku ya ibada hapa nikasema hii ndo ibada yangu sasa.
Aha.
Basi ulivyofundisha pale, nilivyoondoka ule uadui ukaondoka.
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 Aha.
Kulikuwa na tena jini mahaba ndo alikuwaga kabisa tena ndo msumbufu. Alikuja naye yule akafa. Akafa, akaondoka. Siku nimekuja kutoa nani ya nadhiri.
Ya Naziri.
Ya nadhiri. Ukaniombea hapa usiku. Nilivyorudi hilo tatizo la jini mahaba likaisha na maisha yangu nilikuwa sina kibali yani, lakini sasa hivi mtu akinidhulumu nikipiga tu magoti nikisema Mungu wa madhabahu ya Jackson,
Madhabahu ya Jackson tena.
Ibrahim, yani huyo mtu anakoma, halali hata lala. Tokea hapo baba nimekuwa huru, nimekuwa mtu, nilikuja nimechakaa. Unaona sasa hivi napendeza.
Sio tu kupendeza, lakini anakubali kwamba anapendeza. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Ni chombo cha Mungu.
He is the vessel of God.
Sasa hivi wewe ni mtalii?
Nilikuwa sijipendi kabisa.
Are you a tourist?
Sasa hivi umekuja kutalii?
Sasa hivi acha tu mambo makubwa Mungu amenitendea kweli. Sitalii tena. Kuna makutano alafu kuna wanafunzi wa Yesu. Nimechagua kuwa mwanafunzi, sio makutano tena.
Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus.
God bless you. Baba, ninatangaza mkono wako kwa juu yake, na kila silaha isiyotaka mng'ao wa utukufu wa Mungu juu yake na ikatilia mbali.
Father, I declare your hand for every weapon that I don't want God's glitteriness, I
Ninavika damu ya neema na nguvu.
cover him up with the blood of grace.
Kutoka leo, silaha zote za adui haitakuwa wala kufanikiwa kwake.
From today, all the weapons shall not be also doing.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Mama yuko wapi?
Where is your mama?
Mama yuko nyumbani.
Mama yuko nyumbani, anafanya nini?
What is she doing?
Yupo tu.
Mama mwenyewe hajui hata amebeba nini duniani.
The mother does not know what she has carried.
Ha? Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help.
O, mtoto ni chombo cha Mungu.
He is the vessel of God.
Na ndio maana malango ya kuzimu yalikuwa yamemiliki.
That's why the gates of hell possessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Adui alikuinda toka ukiwa kwenye tumbo la mama.
Enemy has been hunting you since in your mother.
Alikuwa amemezwa na nyoka. Nani anamkumbuka kijana?
You were swallowed as who remembers this?
Ha? Yeye anasema tu ameruka. Lakini alituvuruga kweli kweli.
Just saying that is life.
Aisee, ulituvuruga siku hiyo.
He really scattered us here.
Mnamkumbuka?
Do you remember him?
Ha? Hamumkumbuki eh?
Don't you remember him?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini nyoka amemtapika, sasa ni chombo cha Mungu.
But the serpent has vomited him, now he's a servant.
Hebu sema kilichonimeza kinaweza kunitapika.
Whatever that has swallowed me up can vomit.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap.
Mungu akubariki sana. Shika madhabahu, mshukuru Mungu.
God bless you all the altar. Thank God.
Na leo utawekwa kwenye nafasi yako mbele za Mungu.
Today you'll be set onto your position before God.
Sawa sawa.